Gentle people, and that is the spirit of Kajiado. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, Kanisa Takatifu, wananchi wazalendo wa Kajiado, wacha nichukue fursa hii kutambua wale maafisa wa serikali kuu ambao wamehudhuria hafla hii. Tunaye katibu mkuu wa mambo ya Interior, Daktari Raymond Omolo. Mame tafadhali. Asante. Vile vile tunaye katibu mkuu Ephantus Kimotho anayesimamia mambo ya irrigation, na katibu mkuu Stephen Isaboke wa broadcasting. Vile vile Mheshimiwa Rais, tuko na Bwana Francis Ole Meja ambaye ni mwenyekiti wa Public Service Commission. Mheshimiwa Rais, mimi niko na furaha kujiunga na wewe pamoja na wananchi wa Kajiado katika hii hafla ya maombi na ujenzi wa kanisa. Mheshimiwa Rais, hii Kajiado West nimewahi tembelea sehemu nyingi, nikaandamana na Mheshimiwa George Sunkuyia na mama wa kaunti Leah Sankaire na viongozi wengine kwa mambo ya kutekeleza miradi za stima. Mheshimiwa Rais, hii Kajiado County sehemu nyingi imekuwa kwa giza kwa hizi miaka zote tangu tupate uhuru. Lakini chini ya uongozi wako hiyo sasa inabadilika. Hiyo mambo ya giza inabadilika katika uongozi wako Mheshimiwa Rais, na mweka mkakati kamili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa hii kaunti ya Kajiado, hasa hii constituency ya Kajiado West. Mheshimiwa Rais, wananchi pengine hawajaelezwa, tangu uchukue usukani, tangu uingie afisini kama rais wa tano wa nchi hii between August 2022 and now, Mheshimiwa Rais, idadi ya connections, the number of connections electricity imeongezeka from about 8.9 million to now almost 10.5 million, Excellency. That is an increase of about 15% in just under 3.5 years, Your Excellency. Na hiyo ni hatua kubwa sana kwa mambo ya maendeleo ya nguvu ya umeme. Mheshimiwa Rais, vile vile kwa wakati huu ambao nchi nyingi sana katika dunia wanakumbwa na shida ya ukosefu wa mafuta, hii nchi ya Kenya, Mheshimiwa Rais, hata tangu vita itokee kule Middle East hatujawahi kuwa na ukosefu wa mafuta hata siku moja. Tunaweza ongea juu ya bei, lakini mafuta yenyewe imekuwepo, Mheshimiwa Rais. Hiyo ni kulingana na uongozi wako na mikakati ambayo umeweka katika serikali yako kuu, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na najiunga na wenzangu ambao wameongea tayari ya kwamba wewe kazi yako inaonekana, na wakati wa kura itakapofika ni kazi yako ndio itaamua wewe urudi, Mheshimiwa Rais. Bila shaka, bila shaka, kwa sababu sisi tunatembea katika hii nchi kila mara, na ile maendeleo ambayo inaonekana katika hii nchi, Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi yako, kwa hakika mimi sioni kama kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na uwezo ya kushindana na wewe. Wale ambao wanatembea huku na huku wakieneza siasa za chuki, wakieneza ukabila, wajua ya kwamba wakati utafika ambapo wananchi watawauliza ni kazi gani umewafanyia. Mheshimiwa Rais, wewe kazi yako inaonekana, na bila shaka sisi kama wale ambao tunafanya kazi na wewe tutaendelea kuunga wewe mkono mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wacha nikomee hapo na mniruhusu nialike kiongozi wa chama cha ODM, Daktari Oburu Oginga, ambaye vile vile ni seneta wa kaunti ya Siaya, aje mbele na azungumze na wananchi.
Karibu sana Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga. Na baada ya kuzungumza na wananchi, tutakuomba ukaribishe Mheshimiwa Rais. Asante. Karibu.
Asante. Haya. His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, and all protocols observed, na kanisa and the Holy Church of SDA, and all the believers who have come and the leadership of the church. I want to say habari zenu. Hamjambo. Asante. I came here this morning to pray. I also came to give something because the priest told me that giving to God is not sinful. And therefore I'm not going to sin, I'm just going to give to God. And I'm going to give.